Dar es Salaam.
Mkuu wa Mkoa wa Katavi Dkt. Ibrahim Msengi amewahimiza wananchi wa mkoa huo kuendeleza amani na utulivu uliopo na kuondoa tofauti za kidini na kisiasa ili kuweza kuheshimiana wakati wote, hasa katika kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu. Mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Katavi anayo taarifa zaidi.
Futuru futari ya pamoja na Waislamu na waumini wa madhehebu mbalimbali iliyoandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Katavi Ikulu ndogo.
Kutana hivi wote tunahitaji hewa, wote tunahitaji chakula, wote tunahitaji matibabu, wote wote hatuna tofauti. Kwa nini leo tuanze kugongana? Nataka Katavi tuwe mfano. Tukatae wenzetu huko, wache wapigane mabomu, sisi hapa hapana. Kidavashari mabomu yako wewe fukia tu, hayatakuwa na kazi hapa kwetu. Au sio jamani? Hatutaki sisi yafanyike kazi kwa sababu hatuyahitaji. Sisi tunaweza wenyewe tukakaa tukashauriana tukaongea. Tupunguze bajeti ya Kidavashari akafanyie shughuli nyingine ya kutulinda, ya kupambana na majambazi wale wahalifu wanaotuharibia mali zetu kwenye wanyamapori na kadhalika, na majambazi wengine ambao mmewasikia kama Dar es Salaam jana na leo wamefanya mambo ya hovyo. Sasa hao ndio wa kupambana nao, lakini sio sisi raia wema tunaopendana. Sisi kazi yake yeye atakuwa anatulinda ili wale wabaya wasituguse, na hilo tutauliweza sisi wenyewe tukiwa karibu, tukishirikiana. Kwa niwaombeni sana ndugu zangu, muwe mabalozi wazuri wa kuweza kushirikiana, tupendane, dini baina ya dini, siasa, sijui vyama baina ya siasa, sijui nani, tofauti zetu zile si za msingi.
Awali akitoa shukrani kwa niaba ya Shehe mkuu wa mkoa wa Katavi, kaimu shehe wa mkoa Saidi Omar anasema ni vema Waislamu na madhehebu yote wakaomba dua kwa ajili ya kuombea nchi ya Tanzania amani.
Hii kukupa maelezo kwa ufupi kwamba mjitamio kama huu itakuwa vizuri kabla hatujaondoka tufanye dua. Tufanye dua ya pamoja na kwa ajili ya kuiombea nchi yetu amani, kuombea mkoa wetu amani, viongozi wa mkoa wetu vile vile kuombeeni kila la heri. Lakini bado kuna jambo la uchaguzi mbele, na vile vile ndani ya dua hiyo Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi wetu uwe amani. Amani ni kitu kinachohitajika. Bila amani la hakuna jambo linaloendelea. Na imani kama ingekuwa kuna jambo la vurugu, hata sisi tusingekutana sehemu hii tukacheka kwa pamoja, tukala kwa pamoja, tukafurahi kwa pamoja. Hii ni amani. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu katika dua itakayoombwa, Mwenyezi Mungu aweke mkono wake, uchaguzi unaokuja uwe wa amani na salama. Viongozi watakaochaguliwa, Mwenyezi Mungu awape nguvu, awatangulie katika yale maongozi yao, watuongoze kwa amani.
Adolf Mbata, TBC,